Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hoja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya siku ya jana bana kuwa na picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa amevimba, na hii ni kutokana na kipigo ambacho amepewa na bwana mkubwa Whozu bana. Watu wengi walitamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya Whozu na mwanadada Wema Abraham Sepetu, japokuwa kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ambayo aliyaposti mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba penzi la mwanadada Wema Abraham Sepetu na Whozu limevunjika, na hii ni baada ya siku ya jana bana ilikuwa ni birthday ya bwana mkubwa Whozu, na ndipo hapo ambapo alimshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kila mtu alitamani kufahamu kwamba kipigo hiki cha bwana mkubwa Whozu kumshushia mwanadada Wema Abraham Sepetu kilitokana na nini, sababu kubwa ambayo imepelekea au kusababisha ila hawa kuingia kwenye mgogoro mpaka kufikia hatua ya kupigana bana. Watu wengi walitamani kufahamu nini ambacho kinaendelea, lakini hakukuwa na majibu kamili ambayo yametolewa na mwanadada Mange Kimambi wala media yoyote hapa nchini Tanzania kuzungumza juu ya tukio hili ambalo limesababishwa na bwana mkubwa Whozu kumpiga mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana mpaka kufikia hatua ya kumuumiza maeneo ya jicho. Sasa wengi wanatamani kujua kwamba nini ambacho kimepelekea au kusababisha wawili hawa bana kuingia kwenye mtafaruku wa kugombana mpaka kufikia hatua ya kuumizana hivi. Kila mtu alikuwa na guess tu kuhisi kwamba labda huenda lile tukio ambalo lina trend kwa mitandao ya kijamii kumuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa jukwaani bana, alionekana bwana mkubwa Kalisa akienda kumkisi, huenda ikawa labda bwana mkubwa Whozu bana alimind juu ya lile tukio. Sasa wengi wanasema kwamba kama Whozu amempiga mwanadada Wema Abraham Sepetu kutokana na hilo tukio, basi atakuwa tu amemuonea, kwa sababu yeye Wema Abraham Sepetu hakuwa na nia mbaya ya kusema kwamba amekaa pale kumuita Kalisa ili aweze kumkisi. No, Kalisa mwenyewe ndo alikwenda kumkisi pale jukwani mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini pia alionyesha kwamba kama vile alimind hivi na kusema kwamba hahitaji ukaribu wa bwana mkubwa Kalisa, na alionekana kama vile Kalisa alikuwa amelewa hivi na mambo yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo mashabiki wamesema kwamba kama bwana mkubwa Whozu alimpiga mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kosa hilo la bwana mkubwa Kalisa kwenda kumkisi pale jukwani, basi huenda ikawa labda bwana mkubwa Whozu amemuonea tu mwanadada Wema Abraham Sepetu, amempiga bila kosa bana. Lakini mpaka sasa hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu amefuta picha zote ambazo alishawahi kupiga na bwana mkubwa Whozu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kwa bwana mkubwa Whozu tumeona kwamba bado picha za mwanadada Wema Abraham Sepetu zipo, lakini Wema Abraham Sepetu imeonyesha kwamba amemunfollow bwana mkubwa Whozu kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana kwamba huenda ikawa labda penzi lao limeingia matatani. Sasa kile ambacho kimekuwa kikiulizwa na watu wengi kwa muda mrefu sana, kwa nini au sababu ambayo imepelekea wawili hawa kufikia hatua mpaka ya kupigana imekuwa ni nini? Mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana, kwenye moja interview ambayo amefanyiwa siku ya leo bana juu ya hili tukio ambalo linaendelea kwa mitandao ya kijamii, ametusanua sababu kubwa ambayo imepelekea au kusababisha yeye na bwana mkubwa Whozu bwana kuingia hatua ya Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Kwanza kabisa ameclash na kusema kwamba kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Kalisa ndo sababu ambayo imepelekea kusababisha Whozu kumpiga Wema Abraham Sepetu sio cha kweli, na yale alishaisha muda mrefu sana, kwa sababu tayari yeye walishaombana msamaha, na hii ni kutokana na yeye Wema Abraham Sepetu kumwambia bwana mkubwa Whozu ni kwamba yeye hakutaka bwana mkubwa Kalisa apande pale, na hata yeye mwenyewe Whozu aliona kwamba Kalisa ndio mtu ambaye kama vile alijipendekeza hivi kwa bwana mkubwa, amini kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kwenda kumkisi, wakati kuwa mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwa akionyesha kwamba hataki kile ambacho kinaonekana kwa bwana mkubwa Kalisa, kwa sababu alikuwa tayari na mpenzi wake Whozu akiwa jukwaani. Kwa hiyo yale alishaisha, lakini sababu ambayo imepelekea au kusababisha bwana mkubwa Whozu bwana kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwanza kabisa Whozu bwana siku ya jana ilikuwa ni happy birthday yake na alilewa sana. Baada ya kulewa ilionekana kwamba kulikuwa kuna message ambazo ziliingia kwenye simu ya bwana mkubwa Whozu, na ndipo hapo ambapo mwanadada Wema Abraham Sepetu alitaka kufahamu ya kwamba hizo message alitumiwa na nani bana, kwa sababu huyo mtu ambaye alimtumia message bwana mkubwa Whozu alikuwa anampigia sana na Whozu alikuwa hapokei simu siku ya jana, na hii ni kutokana na hicho ambacho kinaripotiwa na kueleza kwamba alikuwa karibu sana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo Wema akawa anatamani kujua kwamba huyo anayempigia simu ni nani, kwanza ni jinsia ipi, ni mwanamke au mwanaume, lakini Whozu akawa na force sana kukataa kutomuonesha zile call pamoja na message ambazo ametuma huyo mtu. Mwanadada Wema Abraham Sepetu akawa anatumia nguvu sana sasa kutaka kujua zile message ambazo zimetumwa kwenye ile simu ni za nani na pia anayepiga hiyo simu ni nani bana. Alipoendelea kuforce mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, alijua ukweli ya kwamba yule ambaye alikuwa anamtafuta bwana mkubwa Whozu alikuwa ni Tunda bwana, ambaye ni mzazi mwenzie na bwana mkubwa Whozu bana. Hapo bwana vita ndivyo ilianzia baina ya hawa bana, na kutaka kufahamu ya kwamba kwa nini mwanadada Tunda amekuwa ni mtu ambaye akijiweka karibu sana na bwana mkubwa Whozu wakati anafahamu ya kwamba Whozu yupo na Wema Abraham Sepetu, na kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimtafuta tafuta sana bwana mkubwa Whozu na sio mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kutamani kufahamu ya kwamba kwa nini haya yote yametokea, ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Whozu akaanza kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu, kuonekana kwamba kama vile anamuingilia majukumu yake na kusema kwamba yeye ni mwanaume bwana, ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anakihitaji, na yule Tunda amekuwa tu ni mtu ambaye akimfuatilia kutaka kuulizia maendeleo ya mwanae na wala si mambo mengine ya kimahusiano. Lakini kwa zile message bwana, mwanadada Wema Abraham Sepetu akasema kwamba sio za kweli kwa hichi ambacho amekizungumza bwana mkubwa Whozu, na hiyo ndio sababu ambayo imepelekea bwana mkubwa Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana, ni baby mama yake wa zamani Tunda ambaye amezaa naye mtoto mmoja ambaye mwanadada Wema Abraham Sepetu yuko naye hapo nyumbani bwana. Ndio hapo ambapo imepelekea kusababisha wale hao kuingia kwenye mtafaruku wa kushushiana kipigo. Kwa hiyo mwanadada Wema Abraham Sepetu amewasanua baadhi ya watu ambao wanatamani kufahamu ya kwamba kwa nini bwana mkubwa Whozu amemshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu. Na mpaka muda huu bana, inaripotiwa na kueleza kwamba Whozu bana ameondoka nyumbani kwa Wema na mpaka hivi sasa hafahamiki yuko wapi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wawili hao bana mpaka hivi sasa kinachoendelea ni kwamba Wema amemblock bwana mkubwa Whozu na kufuta picha zote, lakini kwa bwana mkubwa Whozu bado hajafanya uamuzi wowote kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huenda ikawa labda anajutia kile ambacho amekifanya, kwa sababu penzi la bwana mkubwa Whozu bwana na mwanadada Wema Abraham Sepetu limetamba sana kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua kusikika bwana mkubwa Whozu kipindi fulani hivi alishazungumza kusema kwamba endapo kama ataachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu huenda akajirusha baharini bwana, kwa maana kwamba anaweza akajitoa uhai kwa sababu penzi lao limedumu kwa muda mrefu. Sasa hiki ambacho kimetokea huenda ikawa labda watu wengi wasema kwamba yale ambayo aliyazungumza Whozu yatatimia au tu imekuwa tu ni kumpamba kipindi kile hapo katika mahusiano. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini mpaka hivi sasa inaonekana kwamba Whozu bado anatamani sana kuendelea kuwa na mahusiano na Wema, na ile huenda ikawa labda ilitokea tu kutokana na pombe ambazo alikunywa siku ya jana, lakini vile vile furaha kupitiliza kwa sababu jana ilikuwa ni birthday yake bana. Lakini mwanadada Wema Abraham Sepetu hajamposti Whozu mpaka hivi sasa kwenye birthday yake, na hii ni baada ya hilo tukio ambalo Whozu amelifanya kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Maneno ni mengi kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake juu hiki ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa wangu wa media kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana ameamua kutusanua ukweli halisi ambao umepelekea kusababisha wawili hao kuingia kwenye mgogoro huo ambao kufikia hatua ya Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, ni baby mama wake wa zamani. Hapa namzungumzia Tunda ambaye amezaa mtoto mmoja na bwana mkubwa Whozu. Ndio sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha wawili hao kuingia kwenye mtafaruku, kwa maana kwamba siku ya jana bwana Tunda alimtumia message bwana mkubwa Whozu wa kumpongeza siku yake ya kuzaliwa na kutamani kutaka wawe wote bwana ile siku ya jana. Ndipo hapo ambapo ilipelekea kusababisha mwanadada Wema Abraham Sepetu kureact na kupelekea bwana mkubwa Whozu kumshushia kipigo bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya Whozu kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa ajili ya mpenzi wake wa zamani mwanadada Tunda, unadhani kwamba ni kitu sahihi? Na unahisi kwamba Whozu na Tunda bado wana mahusiano au tu ni trending tu ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii? Na unahisi kwamba huu ugomvi ni wa kweli au ni wa kutengenezwa? Drop your comment hapo chini ndio next video. I hope you enjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kazi ile ambazo zinakuwa na trend hapo Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.